Ben Pol ni moja ya watu ambao tumewakuta hapa airport ya Dodoma na anategemea kulaunch albamu yake siku ya Ijumaa. Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa anafanya hivyo baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Wasanii ambao wanategemewa kuwepo ni Darassa, Phina ambaye tayari ameshatua Dodoma, na kwenye album wimbo namba 1 ni amemshirikisha Jux. Na tulikuwa kusikia Jux na Ben Pol walikuwa wanashindania kiti cha King of R&B. Ilikuwaje, nani alimapproach mwenzake na ni kwa nini album inafanyika Dodoma? Ameamua kukimbia kama ambavyo tumeona wengine wakirudi nyumbani kama MC Pilipili pamoja na Bushoke. Huyu hapa Ben Pol. Asubuhi airport kulikoni?
Tumekuja hapa kumpokea Phina ambaye tayari amekushafika, lakini pia tunatarajia ujio wa Darassa pia pamoja na wageni wetu wengine ambao tutajumuika nao kesho katika the Ben Pol VIP Experience na Flamingo Album Launch ambayo inafanyika hapa Dodoma Morena Hotel siku ya Ijumaa tarehe 27, yani kesho. Kwa hivyo ndo ambacho kimetuamsha asubuhi kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu ili wasipate tabu wakifika.
Okay.
Naam.
Album ina nyimbo 8 na zote zimeshirikisha wasanii mbalimbali. Kwa nini wanatajwa Darassa pamoja na Phina?
Album imewashirikisha Darassa, Phina, Jux, Azawi kutoka Uganda. Pia kuna wakina S2Keys, kuna Taz, au ni baadhi ya watu ambao kwenye album na baadhi yao tutakuwa nao kwenye show ya kesho, lakini ambao tumekuwa tukicommunicate zaidi ni Phina na Darassa, lakini ndio maana tunatumia neno surprises. Kwa hiyo nadhani cha muhimu watu wafike pale Morena Hotel Ijumaa hii kwenye the Ben Pol VIP Experience.
Na watu wanatamani kumuona Jux na Ben Pol kwenye stage. Kwa nini hatajwi?
Mi nafikiri tusubiri siku ya tukio. Hicho ndo nachoweza nikasema, nadhani tusubiri siku ya tukio. Na Jux yupo kwenye album, yuko kwenye track namba 1 kabisa, inaitwa Superwoman. Na bado tumekuwa tukizungumza kwa karibu sana na mpaka kufanya nadhani yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho kurecord, na tulifanya hiyo session kwa pamoja, tumeandika verse zote mbili, ya kwangu na ya kwake kwa pamoja, na tuna mpango mkubwa sana pia wa promotion ya wimbo. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri pia sio hiyo peke yake, na wimbo bonge moja la wimbo ambao nimefanya na Phina. Bonge moja la wimbo, it's my favorite from the album. Lakini again mimi kama mzazi, nyimbo zile zote ni watoto wangu. Siwezi kuchagua moja ambao nitasema huyu ndio mwanangu sana, lakini kweli tumefanya, we did our best kwenye album hii ya Flamingo.
Kati ya wewe na Jux, nani alimwambia mwenzake tufanye kitu?
Kwenye hii project, kwa sababu project ni ya kwangu, ni album ya kwangu, ni mimi na timu yangu ndo tulimwambia. Tulimwalika kushiriki kwenye album na akaipokea vizuri tu.
Kwa nini selection ya kwanza ama ni kwa mara ya kwanza nafanyika Dodoma?
Kwanza wanasema charity begins at home. Kitu chochote ambacho kizuri umekisuka, umekipanga, umeweka moyo wako wote, vema zaidi ukianzia nyumbani. Mimi ni mwana Dodoma na nimekuwa nikiimba hivyo kwa muda mrefu, nimekuwa nikijieleza proudly kwamba mimi ni msanii kutoka Dodoma. Hilo moja ni kwa sababu nimesema ni bora nianzie nyumbani, itapendeza kutokana pia na support ambayo of course Tanzania nzima imekuwa ikinisupport, lakini ili niweze kutembea vizuri nimependa sana nianzie nyumbani. Umeona? Lakini pia vile vile Dodoma ni kitovu, ni center ya Tanzania, kwa sababu malengo yetu ni kuzunguka mikoa 15 kutoka sasa mpaka mwezi wa pili mwakani. Umeona? Na tukianzia hapa katikati kwenye kitovu, ni rahisi zaidi jumbe kupenya kwenda pande zote nne. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tukasema okay, tuanze hapa center.
Itakuwa ni style gani ya ku launch album?
Ya kwangu mimi nyimbo zote zitasikilizishwa, watu watakaofika watasikilizishwa kwa mtindo wa performance. Nyimbo zote zitaperformiwa kwa mtiririko kama album ilivyo, lakini pia kuna mambo mengine mazuri makubwa ambayo tumewaandalia katika usiku huu. Kwa hivyo sitaki kumaliza uhondo wote, naomba niwakaribishe.
Mtu mwingine akisikia Ben Pol Dodoma ni nyumbani, MC Pilipili karudi nyumbani, anafanya show zake nyumbani. Bushoke bendi iko nyumbani. Wasanii wa Dodoma mnapakimbia Dar es Salaam kurudi nyumbani, au ndio hivyo tena mpira unarudi kwa kipa?
Dar es Salaam bado ni shughuli zinaendelea kwa sababu sehemu kubwa ya album pia imerekodiwa tukiwa Dar es Salaam. Kwa sababu kama hivyo wasanii wengi wako pale, unaona. Lakini vile vile pia sisi kila mkoa una heshima sawa sawa, una uzito sawa sawa.